Jina langu naitwa Rashid Karim Gembe, mkurugenzi wa MANISPAA ya Moshi. Leo hii tumetembelewa na ugeni kutoka Ujerumani katika mji rafiki wa Marburg ambao kwa Ujerumani ambao tuna urafiki nao na sisi mji wa Moshi. Leo pia vile tumesaini MOU ambayo ni makubaliano kati yetu sisi na huu mji kushirikiana katika nyanja zifuatazo. Nyanja ambayo tutashirikiana na huu mji dada wa Marburg ni katika nyanja ya elimu, afya pamoja na michezo. Ushirikiano huu utaleta manufaa kwa miji yote miwili, kwa upande wa Ujerumani mji wa Marburg na kwa upande wa Tanzania mji wetu wa Moshi. Katika ushirikiano huu tutakuwa tunabadilishana mawazo pamoja na shughuli mbalimbali zinazohusu elimu, afya pamoja na michezo. Sisi hapa Moshi tunajenga hospitali yetu ya wilaya, na katika presentation ambayo tumewaonyesha kwamba tunajenga hospitali yetu hiyo na kwamba baada ya kukamilika tutahitaji vitu mbalimbali kuwezesha hospitali hiyo kufanya kazi, na wameahidi kwamba wanaweza kutusaidia katika nyanja hiyo ya afya. Vile vile katika upande wa michezo tunajenga uwanja wetu wa michezo wa Majengo ambapo baadaye tutawapeleka, na baada ya kuona wamesema pia watatuahidi kile ambacho wanaweza kufanya kuhusu uwanja wetu wa michezo wa Majengo. Na katika elimu vile vile ni kwanza leo tumesaini, lakini baada ya muda wataeleza kitu gani ambacho watatufaidisha katika mji wetu wa Moshi. Na hapa sasa hivi tupo katika eneo letu la wazi linaitwa Uhuru Park. Tunapanda miti ili kuonesha ushirikiano ambayo utakuwepo na utadumu kati ya mji wetu wa Moshi na mji wa Marburg. Miongoni mwa miti tuliyopanda kuna miti ambayo inaweza kuishi mpaka miaka 100. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ushirikiano wetu kati ya hii miji miwili unaweza kuwa zaidi ya miaka 100.
Na mkurugenzi, nina swali katika eneo la michezo, sehemu mojawapo ambayo nadhani kwamba itakwenda basi kuleta tija katika ushirikiano huu. Halmashauri inalenga nini hasa katika michezo kuona kwamba ushirikiano huu unaleta tija ya kuweza kufikia malengo ya kupata kile kinachohitajika kwenye michezo?
Michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo inasababisha vijana kuwa na shughuli za kufanya baada ya muda wa kazi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba katika ushirikiano huu ndugu zetu hawa wa Marburg watatusaidia katika masuala mengi yanayohusu michezo, vitendea kazi pamoja na kusomesha makocha na kadhalika katika nchi ya Ujerumani.
Unazungumziaje sasa miundombinu? Umetaja uwanja wa Majengo ambao jitihada tumeziona ni kubwa sana, lakini yako maeneo mengi ambayo yangeweza kutumika kwa michezo kulingana na hitajio la wanamichezo katika eneo hili la MANISPAA ya Moshi. Namna gani ambavyo sasa mnakwenda kucatalyze hatua hii ambayo huenda ikaweza kufikisha lile lengo ambalo linatarajiwa na wadau wa michezo, lakini na ninyi kama halmashauri kama sehemu mojawapo ya mapato kwenu?
Kama nilivyosema awali, tunajenga uwanja wetu wa michezo na kwa sasa hivi tunajenga jukwaa lenye thamani ya shilingi milioni 500, na tumeshaongea na TFF kwamba mara baada ya uwanja wetu kukamilika wataleta michezo mikubwa katika mji wetu wa Moshi. Kwa hiyo kwa kuleta michezo katika mji mkuu, mji wetu wa Moshi, tutaongeza mapato katika halmashauri yetu, na vile vile mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa katika mji wetu huu, kwa sababu watu hawaji tu kutazama mpira, lakini hawa wanaokuja wanaweza kalala siku moja mbili kabla ya mchezo, watakula, watakunywa na kadhalika. Kwa hiyo automatically mzunguko wa hela utakuwa mkubwa na mapato yataongezeka katika halmashauri yetu na manispaa yetu.
Mnazidi kujidhatiti vipi sasa na eneo la mipango miji kwa kuzingatia kwamba maboresho yataenda kujitokeza katika eneo la zimamoto na uokoaji, hatimaye basi kwenda kupeleka hizo huduma kwa wananchi?
Kwa mipango miji tunajitahidi kuboresha miundombinu mbalimbali, na katika bajeti zetu tumetenga bajeti kwa ajili ya kutengeneza barabara, kwa ajili ya kuweka taa za barabarani na kadhalika. Kwa hiyo na vile vile kuna mradi mkubwa wa tactics ambao utaanza mwakani ambao ni uboreshaji wa barabara kuu. Kwa hiyo Tunahisi miundombinu ya Moshi itaendelea kuboreka.